Mwanafunzi mwaminifu na mtazamaji na msikilizaji mwaminifu wa vipindi Mwongozo wa Kujifunza Biblia, lesoni ya shule ya Sabato vinavyopeperushwa kwenye Toward Jesus TV. Neema na amani ya Bwana Yesu, upendo wake uwe pamoja nanyi daima mahali pote mlipo mnapoendelea kufuata majifunzo haya. Tuko kwenye robo ya tatu mwaka 2025 inayozungumzia kuhusu kitabu cha Kutoka. Tumemaliza somo la 11 na juma hii tunaingia kwenye utangulizi wa somo la 12 ambalo linakuja kuzungumzia kuhusu NAKUSIHI UNIONYESHE UTUKUFU WAKO. NAKUSIHI UNIONYESHE UTUKUFU WAKO. Hili ni ombi ambalo Musa akamwambia Mungu, basi nakusihi, hebu nionyeshe utukufu wako. Fungu hili litatosha chimbuko lake kwenye Kutoka 33:7 hadi 34:35 na Kumbukumbu la Torati 18:15, 18, Yohana 17:3, Warumi 2:4, Yohana 3:16 na Wakorintho wa pili 3:18. Hivi ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kwa kuwa somo hili ni nzuri na lenye kukuandaa kwa ajili ya kuingia katika uwepo wa Mungu na kumjua Mungu zaidi, hebu tumkaribishe Roho Mtakatifu mahali pote tulipo, huko tukimwalika kuongoza akili yetu ili kwamba uelewa wetu uje ukaelekezwe na yeye. Fungu la kukariri ambalo tunakuwa nalo katika somo hili ni kwenye kile kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 6 na wa 7. Neno la Mungu linasema kwenye Kutoka 34:6-7 inasema, na Bwana alipita mbele yake na kutangaza, Bwana, Bwana Mungu mwenye rehema na neema, mvumilivu na mwingi wa wema na kweli, akihifadhi rehema kwa maelfu na akisamehe uovu na makosa na dhambi bila kumsafisha mwenye hatia, akiwaadhibu uovu wa baba juu ya watoto na watoto wa watoto hadi kizazi cha tatu na cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Huko Mungu wako pamoja na Musa. Tunaona kwamba Mungu alikuwa amekuwa rafiki wa Musa zaidi sana kiasi ya kwamba walikuwa wanazungumza. Hakuna shaka kuhusu hilo. Mungu na Musa walikuwa wamekuwa marafiki wa karibu, na jambo hili halikutokea tu kwa usiku moja, eh? Ilikuwa ni mazoea. Kwa hivyo urafiki na Mungu sio kwamba ni kitu cha leo tu na inaishia hapo. Ni lazima tujifunze leo kuingia katika uwepo wake, kuunda urafiki pamoja na yeye leo, kesho, hata kesho yake, na kuendelea tukikomaa katika huo urafiki na huo uhusiano. Mungu anatupenda na anataka kila mtu awe rafiki yake, na anataka huo urafiki udumu, ukomae. Ndio, sote tunahitaji kukua katika kutembea kwetu na Mungu. Na Musa katika kutembea kwake na Mungu kulifikia muda akamwambia, basi ee Mungu, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Mungu akapita mbele yake na akajifunua kwake. Musa akaona uwepo wa Mungu. Hivi kuwa urafiki, kuingia katika urafiki na Mungu ni mchakato wa polepole, na ilianza katika miaka yake ya mapema, wakati mama yake alikuwa akimzungumzia huko Misri ya kwamba huyu ni Mwebrania, sisi tunamwabudu Mungu wa mbinguni. Kwa hivi elimu ambayo tunawapatia watoto wakati bado wangali wachanga huwa inaendelea kuwalinda katika maisha yao yote. Wanaweza kufikia kwenye teenage, okay? Kwenye adolescence na wanaanza kwenda kinyume pengine kidogo tu, lakini kwa yale maneno ambayo tutakuwa tuliwaelekeza katika utoto itawakumbusha na watarudi. Kwa hivyo mzazi mjamzito, endelea kumhubiri mtoto wako. Musa alikuwa akihubiriwa na mama yake, na mpaka urafiki wake na Mungu kaendelea kukomaa. Kila mara Mungu alipokuwa akimuita kwenye mlima Sinai, urafiki ulikuwa unaendelea kukomaa. Urafiki wao ulikuwa ukiimarishwa wakati wa mikutano mbalimbali waliokuwa nayo kwenye mlima Sinai, na uliendelea hata kukua hadi siku Mungu alipomuita Musa apumzike. Urafiki ulikuwa unaendelea. Mtume Petro anatamka anasema, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hivi utukufu una yeye sasa na hata milele. Amina. Kwa hivyo tunapaswa kuwa tayari kukua, kukomaa kila siku tu katika chuo kikuu cha Mungu. Anataka tuingie, tujue urafiki, tumjue, tuingie katika urafiki. Mungu, urafiki, uhusiano wetu na yeye ni kama university, ni kama chuo ambacho hamna cheti. Hakuna mtu ambaye anasema nimemaliza urafiki wangu na Mungu, hana tena kitu cha kujifunza kwake. Hujafikia wapi? Hata uwe mchungaji, umekuwa mwadventista kwa miaka mingapi, bado unahitajika kukomaa na kusoma pamoja na Mungu siku baada ya siku. Mungu ananihitaji na anakuhitaji kwamba tujifunze kukomaa. Fikiria, Mungu alijifunua kwa Musa Na Musa aliendelea kukomaa, aliendelea kukua katika uwepo wa Mungu na urafiki wao na Mungu ukawa urafiki wa ndani zaidi. Sijui uhusiano wako na Mungu leo ukoje, lakini juma hili tunajifunza jinsi Musa kwa kujua na kufuata maagizo ya Mungu alivyokuwa anakuwa katika kutembea kwake na Bwana. Tutaendelea kukomaa katika uhusiano wetu na Bwana huku tukijifunza kuhusu neno lake, tukiomba, tukiwa na muda wa kutosha pamoja na yeye. Ndio maana juma hii usije ukaikosea. Mungu anataka uwe rafiki na yeye. Anataka uingie katika uwepo wake. Urafiki wako hata uwe wa kuzidi kushindia huo wa Musa na Mungu. Tutajifunza Jumapili kuhusu hema ya kutania, Jumatatu nipate kujua, Jumanne NAKUSIHI unionyeshe utukufu wako, na Jumatano ufunuo binafsi wa Mungu na uso wa Mungu unaong'aa. Hiyo ni Alhamisi. Ijumaa tutakuja kwenye kujifunza zaidi. Nataka nikuulize swali, rafiki mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Je, kwetu leo inawezekana mtu aingie kwenye uhusiano wa kina na wa ndani na wa binafsi na Mungu kiasi ya kwamba akuone kuwa rafiki wake wa dhati jinsi alivyokuwa na urafiki pamoja na Musa? Je, inawezekana leo? Na ikiwa ndio inawezekana, kwa nini mimi ama wewe hatujakuwa marafiki sawa sawa na jinsi Musa alivyokuwa marafiki wa Mungu? Na tunatakiwa kufanya nini? Basi nakualika kuwa na ombi. Baba mtukufu, asante kwa tunataka tuingie katika kufahamu, katika kuelewa zaidi, huku tukijifunza kuhusu tabia yako, katika kujifunza neno lako, katika kuhubiri na katika kuomba. Njoo utubariki mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tuwe marafiki wako kama Musa na zaidi, katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu mpendwa, nakusihi kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine, ili pia uandae huyu mtu pia kuwa rafiki wa Mungu. Barikiwa.